Halo?
Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, umeamkaje?
Salama tu mama.
Ulikuwa umelala nini?
Eh. Ndio naamka hapa sasa hivi ndo naona meseji zako.
Ndio hivyo. Nimekumisi mwenzio, nataka nikuone.
Nimekumisi pia mama.
Haya, amka jiandae hapo, leo tuonane.
Haya sawa. Za asubuhi.
Safi, vipi?
Poa tu. Sasa mimi naenda.
Na unaenda gengeni au?
Hapana. Leo naenda kuonana na mama.
Ah. Msalimie.
Nimwambie nani anamsalimia? Ah, basi poacha mimi niende.
Ah, basi sawa, tutawasiliana.
Okay, bye.
Aya, bye.
Wewe. Ah, kumbe. Kumbe hapa ndo unapokujaga kulala eh? Si ndio? Ah, jamani, ama kweli Mungu amtupi mja wake. Yaani nilikuwa napata shida sana kujua unapolalaga, lakini leo Mungu amenionyesha. Na ilikuwa kama bahati yani. Unajua ni mwanzo nitaka nipite njia ile iliyokunjia kule kuelekea dukani kwa Mangi. Lakini baadaye kama malaika wa Mungu akanishukia, wakaniambia nyooka na njia hii moja kwa moja. Kumbe ndo nakuja kuoneshwa kile ambacho nilikuwa kilichokuwa kinanipa tabu. Ah, mi jamani nina bahati kweli. Yaani mi kila ninachohitaji kutoka kwa Mungu kuhusiana na maisha ya watu naenda nakipata. Chochote ambacho nataka Mungu anijalie nikakijue kuhusiana na maisha ya wewe bibie, anaenda ananijuza. Hii ni bahati iliyoje jamani. Nipewe nini mimi jamani kingine kama sio glasi ya kamasi? Eh? Nipewe nini kingine jamani kama sio gunia la kunguni? Maanake vitu vingine vyote nishabarikiwa mie. Ah! Ehe. Haya, hapa tena kwa nani bibie?
Yaani wewe mzee jau sana wewe. Yaani una ushamba mwingi mno.
Ushamba nini na wewe? Ehe. Hebu niambie basi hapa kwa nani? Kwa mchati au kwa mubaba wako? Eh? Manake kwa jinsi ninavyopaona hapa, hapa hapawezi kuwa kwa shoga yako wala kwa mtu mwingine yeyote wa kawaida kawaida. Manake mazingira haya yanaonekana kabisa wewe umekuja kwa mpenzi, mupenzi. Eh, kajumba kama hivi nakwambia kametulia. Mapazia umefua au? Naona tayari ushakuwa maza house. Kule tena ushapatelekeza. Maana sikuonioni sasa hivi. Maana nikikuona tu mara moja ukiingia na kutoka, hutaki kabisa kulala kule. Sasa hivi naona umeamua kuhamia kwa mwenyewe. Mwenyewe mwenyewe. Nidokeze basi. Ni nani huyo?
Hivi kwa nini unapata shida kutaka kujua taarifa ambazo hata ukizijua hazitokusaidia kitu chochote?
Ndio unapojidanganya hivyo. Sasa kwa taarifa yako, mimi taarifa ambazo nataka kuzijua kutoka kwako zina faida kubwa sana kwangu na zinanisaidia kwa kiwango kikubwa zaidi hata wewe unavyoweza kufikiria. Hebu wewe mwenyewe jaribu kutafakari, ni raha iliyoje mtu unalijua jambo ambalo watu wengine hawalijui. Yaani unapoenda kijiweni kukaa na wenzio, wewe ndio unakuwa wa kwanza kutoa ile update. Watu wanashangaa, wanalipokea kutoka kwako. Unachukua maujiko ndio unaonekana wewe ndio sterling, wewe ndio unajua vitu vingi. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hivi vitu havina faida kwangu, bibia hapo unajiongopea. Mimi mwenzako nikijua taarifa kutoka kwako, hata ninapoingia kitandani usiku kulala, na kwa najitafakari tu mwenyewe. Ah, jambo fulani yule pale kaachika, pale sasa hivi kapata sehemu nyingine, sasa hivi ana mubaba, sasa hivi ana nini. Yaani mimi napata burudani, wala sihitaji pills za kuweza kunisaidia niweze kupata usingizi. Usingizi unapatikana wenyewe automatic, na wala sina haja kuangalia movie mimi wala kusoma vitabu wala magazeti. Hizo taarifa tu zinanitosha mimi, yani zinanipa raha kupita hata maelezo yenyewe. Haya maisha haya bibie, usifikiri kama hiyo nayo pia taarifa. Hata nikienda kijiweni nitasema rasta nimemchokoza, kaenda kanipiga, kanigojoa bega. Na hospitali nitaenda, hata nisipoenda pia potelea mbali. Taarifa ninayo.
Siku moja moja sio mbaya tukatoka kama hivi, tukala chakula cha nje. Sio kila siku unakula chakula cha nyumbani.
Ni kweli.
Ila wewe najua utakuwa unatoka sana tu.
Kwa nini?
Ah, si vijana nyie. Kutoka mara kwa mara inakuwa ni kawaida. Najua mkwe wangu lazima atakuwa anakutoatoa out mara kwa mara. Si eti?
Ah.
Nini sasa? Si ndio? Vipi?
Oh, hamna.
Kuna kitu nataka kusema au?
Mimi na mtu. Nini?
Nilijua tu kama unaye.
Sijamaliza kusema sasa. Kuna mtu nahisi nampenda.
Mm. Vipi na yeye? Anakupenda?
Nahisi ananipenda pia.
Kwa hiyo mnapendana yani? Si ndio? Ehe, nipe story sasa. Mlikutana vipi?
Mm. Mama naye mbea wewe.
Jamani, sinataka kusikia story tu.
Ye tumekutana kipindi kile naendesha pikipiki. Alikuwa abiria wangu tu. Ndo taratibu tukazoeana mpaka
Vipi?
ananipigia.
Haya, pokea.
Halo?
Mambo vipi?
Poa tu, niambie.
Upo wapi?
Nipo hapa na mama tumetoka.
Ah, sawa sawa.
Vipi, bado umelala?
Ah, mimi ndo naamka hapa. Muda ule ulivyokuwa unatoka nilikuwa na usingizi sana. Au ulivyotoka tu nilikuwa nasikia kama unaongea na mtu hivi.
Ndio. Si yule mzee mpuuzi yule.
Ah, nilikuwa nasikia kwa mbali. Nilikuwa na usingizi sana. Hajakuzingua lakini.
Ataachaje sasa? Ila nishamzoea, ni namchukulia tu kama hana akili, punguani tu.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Basi baadaye, maana nipo na mama hapa.
Ah, sawa. Bye.
Bye.
Upendo wako kwake haujifichi. Na uona kabisa machoni mwako. Yaani hata hivyo unavyoongea naye inaonyesha una upendo mkubwa sana juu yake.
Mama, acha basi.
Kweli tena. Na mimi nimefurahi kuona mwanangu umepata mtu ambaye ni sahihi na unampenda. Unajua katika haya maisha hakuna kitu kizuri kama kumpata mtu ambaye unampenda na yeye akakupenda.
Ah, ni kweli.
Hapo sasa kilichobaki ni wewe kumleta mkwe wangu nyumbani, nimuone mkwe wangu aliyeteka akili ya mwanangu. Ndiyo, mlete nimuone.
Sawa mama, ila acha haraka, utamuona tu.
Haraka lazima niwe nayo bwana. Sinataka kumuona mkwe. Hebu mlete mkwe wangu bwana, hakuna haja ya kusubiri.
Sawa mama.
Na mtu gani asotoka nje muda wote huo jamani? Kipi hasa kinachomzuia? Au kwa jambo gani hasa linamfanya apelekee kukaa ndani muda wote? Maana kwa kumbukumbu zangu last hapa anatoka mlango huu wa kuufunga huu. Yaani kama hakuufunga manake kuna mtu ndani. Sasa huyo aliyoko ndani huyo ndo ninaitaka nimuone. Muda wote kaniweka hapa rafiki yangu utafikiri na maana hana shughuli za kufanya. Au ndo nyumba zetu hizi sasa hivi vyoo ndani kwa ndani. Hata kama bwana, kama na utoki hata kwenda dukani labda kufuata vocha. Basi hata mpengele mpengele ningezisikia kama kuashiria kuna mtu ndani. Hapa leo sing'oki hii update hii. Hii update niipate. Na maskani wataningoja sana leo.
Hello?
Hello baby.
Niambie.
Uko poa wewe?
Ya, niko fresh.
Uko wapi sasa hivi?
Nipo tu nyumbani.
Umelala au?
Eh, nimelala hapa.
Umevaaje hapo?
Nguo tu. Vipi kwani?
Hamna, nilikuwa nakuuliza tu. Kwa nataka nikupigie hata video call tuonane.
Kwa nini?
Si tuonane tu. Maana hata mimi nipo kitandani kama wewe.
Yaani kwa kuwa wote tupo kitandani ndo natakiwa tuonane au mimi ndo sijaelewa?
Kidi bwana, hebu acha kuwa na akili nzito. Au unanifanyia makusudi? Wewe si kijana kabisa wewe. Usichoelewa hapo ni nini?
Sasa si ndo unieleweshe? Sawa mimi kijana lakini pengine nikawa sijui vitu vingi. Labda mwenzangu wewe umefanya vitu vingi ujanani kwako kuliko mimi.
Yaani si tunaongea tu video call tukiwa kitandani. Tunabibishana, tunaonyeshana onyeshana vitu.
We mama wewe. Vitu gani hivyo tuonyeshane?
Mimi nachoka bwana kukuelekeza. Mimi nakupigia hapa.
Oya, usipige video call. Mimi sipokei.
Kwa nini sasa? Mbona unifanyie hivyo wewe?
Ndo hivyo tu.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Kila siku niwe nakwambia swala moja tu. Hebu kuwa romantiki bwana.
Ngoja kwanza nakupigia mara moja.
Kwa nini?
Ngoja kwanza nataka niende chooni.
Sasa chooni, si angeenda na simu tu.
Ulikuwa unaongea na nani muda wote huo? Yaani nimepiga simu yako sana inatumika.
Ah, nilikuwa naongea na rafiki yangu tu.
Ndio usiku wote huo?
Ah, si unajua tena tulikuwa tunajadili masuala ya ubingwa. Jana bwana tumechukua kombe. Chama langu Spain tumeshinda, tumebeba kombe. Lamine Yamal alikiwasha sana jana. Sasa mwanangu yeye ni team Messi, Argentina wamedondokea pua, ndio nilikuwa namcheka hapa.
Ah, kumbe.
Eh, ndio hivyo bwana.
Haya sawa. Nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Leo nilipokuwa na mama nilimwambia kuhusu wewe.
Ah, ilikuwaje?
Tulikuwa tunaongea tu mpaka tukakuongelea.
Ah, mliniongelea kwa wema lakini.
Ya, kwa wema tu. Anatamani akuone.
Sawa. Hata mimi pia natamani nimuone, tutapanga siku tuonane.
Haya bwana.
Vipi siku yako ilikuwaje leo?
Ah, kwa kweli siku yangu imeenda vizuri. Nimeenjoy. Tumekula chakula pamoja na mama, tumemaliza, tumetoka hapo, tumeenda sehemu nyingine. Eti ananipeleka kwenye bembea. Anasema mimi bado mtoto mdogo kwake, kwa hiyo akanipeleka eti nikabembee. Lakini nimeenjoy pamoja na utu uzima huu nimeenjoy kwa kweli. Nimepata muda mwingi sana na mama, tumeongea mambo mengi, amenishauri vitu vingi kama mzazi. Si unajua tena yeye ni mtu mzima. Ameshakwepa mishale mingi, kwa hiyo vitu vingi anavijua, kwa hiyo amenishauri vitu vingi. Tumeongea vitu vingi kwa kweli. Kwa ufupi niseme yani.
Hongera kwa kuenjoy mama.
Bibie. Bibie. Una mbio wewe? Mbona unanikimbia mtoto mzuri? Eti shida nini Mai?
Wewe, hebu niache. Sitaki mazoea yazidi, sawa? Nishapata taarifa zako.
Taarifa gani hizo tena Mai? Mbona unanichanganya?
Sitaki mazoea na wewe.
Sasa sikia. Mimi najua ipo siku utanielewa tu na utazielewa hizi hisia zangu kwako, japokuwa wewe unamng'ang'ania sana yule dogo. Ila mimi nakwambia tu kiukweli kabisa, yule dogo sio mtu mzuri kwako, ipo siku atakuangamiza. Wewe unamwona wa maana yule? Yule tuna taarifa zake kibao tunazo hapa mtaani, hana maana hata kidogo. Na yule kwa taarifa yako, yule kijana yule ana nyendo nyingi ambazo hata wewe ukija kuzijua, japokuwa wewe yaani mkongwe umekopa mishale mingi, lakini yule kijana njia alizopita yule, mimi nakuhakikishia wewe ukija kujua, hey, utaenda kujicheki afya nakwambia.